Éveille-toi, jeunesse, entends l'appel pressant. Le monde est en détresse, en pleurs, en feu, en sang.
Wapendwa katika Kristo, dada na kaka, baba na mama, mahali mnapotusikiliza, tunawakaribisheni kwenye somo la leo, kwenye kipindi hiki ambacho ni kia vijana, tena mahali ambapo tunajifunza mafundisho ya wanandoa, wale ambao wamefunga tayari ndoa na wale ambao ni wapendanao.
Du Christ, la grande armée se lève avec celui qui l'a formé réclame tout ton cœur.
Tunawakaribisha kwenye somo la leo nzuri sana litakalokubariki hakika. Unaposoma kwenye Mithali hiyo ya 18 22 inasema,
Celui qui l'a formé réclame tout ton cœur.
"Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel." Anayempata mke anakuwa amepata kitu chema. Okay. Hivi jiulize, je, kila mwanamke inakuwa ni kitu chema kwa mwanaume?
Réveille-toi, jeunesse, déjà le jour s'enfuit.
No. Kuna wanawake ambao wamekuwa balaa, wamekuwa tishio kwa wanaume.
L'amour de Dieu te presse.
Lakini ili kwamba uhakikishe kwamba umepata mwanamke mwema, ni lazima upate mwanamke anayekuwa na sifa fulani fulani, ana tabia fulani fulani, na hizo tabia zimeelezeka sana kwenye kitabu kile cha Mithali ya 31.
Travaille avant la nuit. Pourquoi gâcher ta vie en la vivant pour toi?
Hivi kaa vizuri, kwa sababu tunaingia kwenye somo la leo linalosema tabia za msichana mwema.
Renonce à ta folie et suis le roi des rois.
Tabia za msichana mwema. Kaa vizuri kwa ajili ya somo la leo.
Renonce à ta folie et suis le roi des rois.
Wanandoa ambao wamefunga ndoa, vijana ambao hawajafunga ndoa, wana haja siku moja wapate wanawake ambao mara wakikutana nao wahisi ya kwamba ni kitu chema kuwa na mwanamke. Na wanawake vile vile, wasichana wanasema ninatamani nipate kuwa mwanamke mwema kwa mume wangu. Lakini yale mambo hayaji kwa bahati tu. Ni lazima mtu atende kazi fulani fulani kwa ajili ya kuboresha tabia yake, ya kufanya ipate kustahili na imfanye kuwa mwanamke mwema. Nazungumzia hapa tabia 20, nitazitoa kwa haraka, ambazo ni tabia za msichana mwema. Tabia ya kwanza ya msichana mwema, awe wa dini, awe na dini. Hivi msichana ambaye ni mwema, kijana, ukiona msichana ambaye hana dini yoyote, huyo si msichana mwema. Haiwezekani mtu awe pasipokuwa na dini na udhani ya kwamba atakuwa mwema kwako, hafai. Tabia ya pili ni ampende Mungu na kumheshimu. Msichana yeyote ambaye hako tayari kumpenda Mungu, hako tayari kumheshimu Mungu, usizani ya kwamba wewe kijana atakupenda na atakuheshimu. Mungu ni lazima awe wa kwanza katika maisha yake. Hii ni tabia ya pili ya msichana mwema. Tabia ya tatu, ashuhudiwe vizuri na watu wengine. Msichana anayeshuhudiwa vizuri na watu wengine, huyo ni msichana mwema. Vijana wengi wamepoteza ama kwa bahati mbaya wamefunga harusi na watu ambao ni wabaya sana, kwa sababu kijana pekee ndiye alimpenda, lakini watu wengine walimshuhudia vibaya. Kabla kijana umpende msichana, ndiyo maana tunapopenda hatusikii mashauri, lakini unapompenda pata muda ya kujifunza tabia yake vizuri, uliza, sikiliza watu wanasemaje kuhusu yeye, ashuhudiwe vizuri na watu wengine, huyo atakuwa anafaa. Jambo la nne, awe mwenye kujiheshimu. Msichana mwema ana tabia ya kujiheshimu na anajiheshimu katika mivalio, sio yule anayevaa mini skirt, anavaa, anatembea, anavaa nguo za ndani tu, anaonyesha maziwa nje. Ajiheshimu katika mivalio, ajiheshimu katika mtazamo, sio yule anayekuwa na mtazamo kama wa malaya, no. Ajiheshimu katika uwepo wake, maana ukimuona unasema hakika huyu mtu anajiheshimu. Kama ni kula, anakula kama mtu anayejiheshimu. Msichana anayekuwa na tabia kama na hiyo ni msichana mwema hakika. Tabia ya tano ni mchangamfu. Sio kama majeshi wa nchi fulani fulani ambao kila mara wanakuwa wanakasirika, wanakasirika. Msichana mwema anakuwa na tabia ya uchangamfu, awe mchangamfu. Ukimwona mtu ambaye anaweza kucheza na watu, anazoea kwa haraka, ni kusema akikuta kwenye niseme ndugu zako ama rafiki zako anawazoea kwa uharaka, dada zako anawazoea kwa uharaka, ama mahali pote anapofika anazoea kwa uharaka. Yeye ni mchangamfu, ukicheza naye sio anayekuvimbania na kuwa kana kwamba hakujui, hajawahi kuona. Mtu mchangamfu. Okay? Hiyo ni mojawapo wa tabia ambazo zinamfanya mtu awe mwema. Okay.
Jambo lingine la sita ni mwenye kuheshimiwa. Kuna kujiheshimu na kuheshimiwa. Unaweza kujiheshimu lakini watu wasikuheshimu, hapo itakuwa haijatosha. Baada ya wewe kujiheshimu, watu pia wakuheshimu. Hakuna kijana ambaye anaweza kumpenda msichana ambaye anadharauliwa, ambaye haheshimiki. No, kila kijana anataka mke wake aheshimiwe pia, na ni lazima wewe msichana ujiheshimu. Kijana kabla kumpata msichana, angalia, je, anajiheshimu kweli? Jambo la saba, mwenye uzuri wa ndani. Mwenye uzuri wa ndani ni kusema ana tabia nzuri, yeye mpole, mtulivu, ana tabia zile nzuri ambazo zinapatikana kwenye Methali ya 31. Hizo tabia usipoziona ndani mwake, hata awe na makalio namna gani au amekuvutia umbo wa namna gani, usiridhike na yeye. Au kama wewe msichana unajivunia uzuri, urembo wako, lakini huna hiyo tabia ya ndani, una tabia nzuri njema, utakuwa hufai. Tabia ya mnane ni mwenye kuvutia. Aha. Baada ya kuwa na tabia ya ndani, tabia ya ndani ndiyo inaanza. Baada ya tabia ya ndani kuwepo, awe tena mtu ambaye anakuvutia. Hapo sijazungumza kwamba uende kumwoa mtu ambaye anakuwa na sura ambayo wewe pekee huitaki kwa sababu ana tabia ya ndani na unaenda naye. Inaenda na mtu ambaye unaona huyu tabia zake ndiyo ni nzuri, lakini pia kwa kumuona kwa sura ninafurahishwa na ninapendezwa naye. Wakiniuliza, je, huyu ndiyo mke wako? Nitasema ndiyo, ndiyo mke wangu, nikiwa na furaha kwa sababu anavutia. Wasichana mjifunze kuvutia. Na kuvutia sio kwamba utaanza kuvaa nguo fupi fupi ndio utavutia. No, unaweza kuvutia unapovaa ya kujiheshimu, kufanya usafi kwa mwili, kwa mavazi na uvutie. Hakika utakuwa umefanya kitu kizuri. 9, mwenye busara awe na hekima ya kutosha, siye mtoto. Msichana ambaye angaliki na akili za utoto, anacheza na watoto, hekima haipo, hafai. Tabia ingine ni lazima awe na busara. Na nyingine pale ya 10, awe mwaminifu. Mwaminifu maana yake nini? Awe mwaminifu katika mambo yote. Ni mwaminifu kumrudishia Mungu zaka na sadaka, ni mwaminifu kipangilia naye wakati anafika kwa muda mnaopanga, anakuwa na wewe kijana kuwa kijana wa pekee. Ni kusema ni mwaminifu kwako, sio kwamba anatangatanga kwa vijana wengine, yeye ni mwaminifu. Tabia ya 11 ni mwenye mpangilio katika maisha. Awe mtu ambaye anapangilia mambo, anasema nikifanya hivi, baada ya hii kazi nitafanya hii nyingine, nitatoka hapa nitaenda skuli, baada ya shule nitafanya kazi, nitatafuta sasa kuolewa. Awe mtu anayekuwa na mipango. 12, ajue umuhimu ya ubikira. Sio tu kujua umuhimu wa ubikira, awe pia bikira. Na kama alikuwa amepoteza ubikira kwa ujinga wake, ajute kwa kuwa ameupoteza na aamue kutozini tena. Okay? Ukimuona msichana kama na yule, huyo ana tabia njema. Awe mkarimu na mwenye kujali. Hiyo ni ya 13. Mkarimu na mwenye kujali. Yeye ni mkarimu, ukimuona mkarimu hakika, na watu wanashuhudia ukarimu wake, hapo itakuwa ni kitu kizuri. Na anajali watu, sio mtu ambaye anajipenda kuliko watu wengine wote. Awapatie watu nafasi, awaheshimu, aheshimu kila mtu. Jambo la 14, aliye tayari kuongozwa. Si mtu ambaye anadhani ya kwamba yeye ndiye anajua mambo yote. Mara ukimuongoza, ukimkosoa, anavimbana, anakasirika, ananuna. No, awe mtu ambaye yuko tayari kupata mashauri. Unamuongoza, unasema msichana ama mpenzi ama nani, unaweza kufanya tena hivi. Awe mtu ambaye anaweza kufikiria, kuchunguza na kufata yale ambayo umemtolea kuwa mashauri. Awe mtu ambaye anaweza kuongozwa. 15, mwenye kusamehe. Ukimkosea sio yule ambaye anasema tena jana ulinifanyizia hivi, leo umefanya hivi, hata kabla nikujua ulinifanya hivi ama hivi na hivi. No, no. Awe mtu ambaye yuko tayari kusamehe, kwa sababu katika urafiki ama katika unyumba huenda watu wanakoseana, na ikiwa mtu hawezi kusamehe ama hana tabia ya kusamehe, huyo hafai, si msichana mwema. Msichana mwema ni lazima awe na uwezo na urahisi wa kusamehe mabaya na awe mtu wa kuomba msamaha. 16, awe mtu asiyependa mali ya kupindukia. Ndiyo, sote tunapenda mali, lakini sio ya kupindukia, kwa sababu anapopenda mali kwa kupindukia ndio inaweza kumsukuma awe mwasherati wakati mmekosa mali. Awe mtu ambaye anaridhika na mambo mnayokuwa nayo, ndio anatumika, lakini anaridhika na hiyo mali. 17, mwenye sifa za kuwa mwanamke. Mtu hamtafuti rafiki ambaye utoto ndio ungaliki kwenye kichwa chake. Angalia, je, huyu anafaa kuwa mwanamke? Anaweza kulea jamaa? Anaweza kulea watoto? Ndio.
18, mkaribishaji. Ukifika kwao anakaribisha vizuri, kama hakujui anakaribisha vizuri, si anaikuwa na ubaguzi. Huyu ni mgeni anatoka kwa upande gani, nitamweka hapa. Huyu simjui, sitamwangalia vizuri. Awe mkaribishaji. 19, mvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho. Sio mtu ambaye ana haraka haraka, ninasema nitakuoa, anasema leta mali mbio, leta mbio kwa haraka. Mwambie no, nitakuoa kwa mwaka 2016. Sema kama hutoi mali mbio nitakuwa nimekwenda na mtu mwingine. Awe mtu mvumilivu. Mkipanga kitu kama hakifaulu, avumilie. Mvumilivu. 20, mwenye kutumia vyema pesa na muda au wakati wake. Ukimpatia pesa anazitumikisha kwa kazi inayofaa. Akikuelezea anasema hizo pesa nilifanya hiki na hiki na hiki. Sio mtu unayempatia pesa ananunua vitu visivyokuwa na maana. Sio mtu ambaye anacheza na muda, au mtu ambaye pesa anaziheshimu, anazitumikisha vizuri na muda anaoheshimu. Basi ukipata msichana kama anayekuwa na tabia hizo, jua kwamba ni msichana mwema. Kwa maelezo zaidi, ingia kwenye kitabu cha Methali, angalia les qualités pour une femme vertueuse. Mpendwa, je, ni kusudi lako kuwa msichana wa tabia njema? Au kijana, je, unakusudia kupata msichana wa tabia njema? Fuata mashauri haya na uwe ukiomba Mungu utabarikiwa. Tuombe. Asante Yesu Kristo, tunakuomba utupatie neema tuwe wasichana wema ama tupate wasichana wema katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni. Unaweza kuongeza swali kwenye comment. Unaweza kuongeza sifa nyingine gani ambayo unadhani kwamba ni ya maana kwa msichana mwema? Weka kwenye comment.
Et suis le roi des rois.
Mungu akubariki.